Yesu, wamejaa kichwani wale.
Yule atakufa kule.
Mchungaji mapema sana kashakimbia. Nyuki sio watu wazuri.
Sasa udongo haukujaa. Sasa kaburi litabaki hapa.
Matatu utawaleta hapa jamani wa nyuki. Umeshaogopa.
Weka mawe, weka mawe.
Lakini mawe hapa washakimbia wote. Alakuja huko wanaogopa, lakini mawe yataondoka.
Weka mawe, weka mawe. Chora msalaba hapo.
Nyenda mnajua mbona msalaba sisi tujue sasa. Kwa nyenda mnajua.
Watu walalia makaburi. Watu weke mawe.
Oya, padre
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tupo katika makaburi ya Mburahati jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumpumzisha Emilian Kwao ambaye watu walikuwa wanamfahamu kama Erick, ambaye alifariki dunia Februari 4 mwaka huu baada ya kuhusishwa na mauaji ya ndugu yake ambaye anaitwa Anna na ambaye anatarajiwa kupumzishwa kesho. Lakini wakati shughuli ya mazishi ikiendelea hapa Mburahati, imezuka hali ya taharuki baada ya nyuki kuzunguka kaburi hili la marehemu Erick na kufanya watu watawanyike na shughuli ya mazishi kusimama kwa muda, ambapo mpaka baada ya moto kutumika kuwatawanyisha hawa nyuki ulipomalizika, ndipo watu walipokuja kwa ajili ya kumalizia kupumzisha Erick katika safari yake ya mwisho. Mimi naitwa Anna Potna, nashukuru kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tutaendelea kupa update ya kile ambacho kesho pia ndugu yake yule ambaye aliuawa naye atapumzishwa katika makaburi haya haya hapa Mburahati. Kwa tutaendelea kupa update, lakini pia tutakujulisha kile ambacho kimetokea kwa baadhi ya watu ambao walipata majeruhi baada ya kuvamiwa na hawa nyuki ambao walikuwa wamezunguka kwenye kaburi. Mimi naitwa Anna Potna, asante kwa kuendelea kutufuatilia.